السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'dah wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio katika imani kwanza nikuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabarak wa taala. Pili, nataka tuzungumzie kwa dakika chache sana kuhusiana na jambo ambalo huwa linafanyika sana katika jamii yetu, na ni jambo pia la kidini, jambo la ndoa. Hili jambo watu wengi wanalifanya, lakini pia hawalitizami kwa upande wa pili kisheria, hawatizami sheria inatakaje ama sheria inatuelekeza vipi katika jambo hili. Na leo tutaangalia katika kipengele cha kuozesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Kwa nini? Kwa sababu kuna kheri kubwa, kuna kheri kubwa mno. Na Mtume akasema msipofanya hivi na kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba msipofanya hivyo, msipomwozesha yule ambaye ana dini nzuri, ameridhia dini yake na tabia yake, itakuwa ni ufisadi mkubwa katika ardhi hii. Vile vile kuna alim katika maulama wanasema muozeshe yule ambaye ana dini, anamcha Allah, tabia yake nzuri. Kwa sababu gani? Ukimuozesha binti yako, akimpenda atamkirimu, na asipompenda hatomdhulumu. Na vile vile Sheikhul Islam, Sheikh Al-Allama bin Uthaymeen rahimahullah anatuambia kwamba, anasema katika kitabu chake cha Fatawa Arkani al-Islam ukurasa wa 338 akisema kwamba uhadhiru ikhwani almuslimin, ninawatahadharisha ndugu zangu wa Kiislamu, min an yuzawiju banatihim, kutokana na kuwaozesha mabinti zao, wa man lahum wilayatun alaihim, na wale ambao wamewasimamia. Kama sio binti yako, huenda unamsimamia, ni kaka, ni baba mdogo, unamsimamia, wewe ni msimamizi wake. Msiwaozeshe kwa nani? Biman la yusalli, kwa yule ambaye hasali. Kwa sababu gani? Li'idhami al-khatari fi dhalik, kutokana na ukubwa wa hatari kubwa, au kutokana na hatari kubwa iliyokuwa katika jambo hilo. Wala yuhabu fi hadha al-amri qariban wala sadiqa, na wala wasiweke mapenzi katika jambo hili, wasiweke urafiki katika jambo hili katika wale watu ambao ni ndugu zao ama marafiki zao, wasiweke urafiki kabisa katika jambo kama hili, kwa sababu binti yako ama unayemsimamia anaenda katika maisha ambayo maisha hayo anataka asimamiwe dini yake na mambo yake yote. Sasa atakiwa mtafute mtu ambaye anaisimamisha dini yake, mridhia dini yake na tabia yake. Sasa watu wengi katika jambo hili hawaliangalii hili. Mtu anaswali haswali, almuhimu wao wamempenda, pesa zake, dunia yake, wao wanamwozesha. Dini ya Uislamu inatufundisha tumwangalie yule ambaye dini yake inaturidhisha na tabia zake, ili huyo mtoto akasalimike vile vile na dini yake, aweze kuishi maisha sawa sawa. Wangapi tumeona katika mabinti wameolewa katika familia zilizokuwa salama, zilizosimama katika dini, lakini baada ya kuolewa wamevuliwa majuba, wamevalishwa manguo ya ajabu, wamebadilika tabia, kwa sababu hatujaangalia dini ya mtu anayekuja kuposa kwetu sisi. Kwa inshallah tuishi hapo, tuseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.